Imani ambayo ilikuwa inaelekeza wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kunayo imani ambayo inaelekeza ulimwengu, ambayo ni imani ya Kristo. Hebu tuone kama kutakuwa na mabadiliko katika hivi vitu ambavyo Mungu aliviita kuwa najis. Bwana Yesu asifiwe. Maana kunao watu ambao bado kwa imani hawavikuli, lakini je, Mungu anasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Hapa tukisoma 46 hapa tunaona Mungu anahalalisha hii, anasema hii ndiyo sheria katika hao wanyama na ndege na kila kiumbe kilicho hai kiendacho ndani ya maji na kila kiumbe kiendacho juu ya nchi, ili kupambanua kati ya hao walio najisi na hao walio safi, na kati ya kiumbe kilicho hai ambacho chaliwa na hicho kilicho hai ambacho hakiliwi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni sheria ambayo Mungu alikuwa ameiweka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka hiyo ni imani ambayo alikuwa ameiweka. Bwana Yesu asifiwe. Imani hiyo ilikuwa uongoze wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Maana mtu asipofanya hivyo, basi kama atakula yule mnyama, japo kuna mambo hapo ambapo hatukuyasoma ambayo yule mtu atakuwa najisi kwa siku nzima. Ikifika labda jioni, hapo sasa ndio anaweza kuwa amerudi kuwa safi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni sheria ambazo zilikuwa ziliwekwa za kuongoza wale wa Israeli. Lakini je, bado huyo Mungu anasemaje? Tuone katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 9:3. Tuone kama Mungu anasemaje. Sehemu ile mwenye ambaye atafika hapo atasoma Mwanzo 3. Mwanzo 9:3, sorry, 9:3. Inasema hivi: kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu, kama nilivyowapa mboga za majani, kadhalika na wapeni hivyo vyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bali tuongeza na ile, bali nyama pamoja na uhai, yaani damu yake, msile. Bwana Yesu asifiwe. Akiendelea hapo anasema hakika damu yenu ya uhai wenu nitaitaka, na kwa mkono wa kila mnyama nitaitaka, na kwa mkono wa mwanadamu, kwa mkono wa ndugu ya mtu nitaitaka uhai wa mwanadamu. Atakayemwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagwa na mwanadamu, maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukisoma maandiko haya ambayo Mungu aliyaandika, Bwana Yesu asifiwe, na andiko hilo ambalo ama neno hilo ambalo linatupa imani. Bwana Yesu asifiwe. Na tukatembee na hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Katika imani hii, imani hii iko katika sehemu ya agano lile la Noa, lililoliweka na Noa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alipoangamiza dunia na maji, alipo siku ile Noa alipo Dunia ilipokauka na Noa alipotoka nje ya lile safina, basi Mungu aliweza kuweka agano na Noa. Bwana Yesu asifiwe. Na akamwambia hivi, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika agano lile la kwanza la kina is it Ibrahim? No. Kina agano lile la kwanza Mungu alikuwa wakati anaumba mwanzo pale aliumba na akapatia wanadamu vitu vile atakavyokuwa, ikiwa mimea ya shambani, mbegu zile ambazo. Bwana Yesu asifiwe. Na ilipoangamizwa dunia, iliangamizwa na vile vitu vyake, na ilipo kauka tena kwa yale maji, basi akaja akaweka agano tena na Noa, na vile vitu ambavyo walikuwa wamewaagiza pale akaongezea, kwa sababu Noa alikuwa anajua tayari, si alikuwa katika ule ulimwengu, alikuwa anajua vile vitu ambavyo waliagizwa kuwa wakule, lakini akawaambia sasa hapa ndio anawaongezea. Bwana Yesu asifiwe. Akasema kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu, kama nilivyowapa mboga za majani, kadhalika na wapeni hivi vyote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipeana vitu vyote vile ambavyo viko duniani. Basi mbona huyu Mungu ageuze tena? Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa Musa, mbona wakati wa Noa amwambie kila kiendacho kilicho na uhai kitakuwa chakula. Bwana Yesu asifiwe. Halafu kule si tumesoma katika maandiko kwamba kuna vitu ambavyo vina uhai lakini vimekatazwa kuliwa kwa sababu ni najisi. Mbona haya maandiko mbona yanatuchanganya? Bwana Yesu asifiwe. Ama tuseme hili lilikuwa ni agano lililopita. Bwana Yesu asifiwe. Maana Musa na Noa, basi agano la Musa lilikuwa mbele, ndio? Bwana Yesu asifiwe. Basi hayo ni maswali ambayo tunaweza kujiuliza. Bwana Yesu asifiwe. Maswali ambayo tunaweza kujiuliza na ni maswali ambayo sasa kama huyu naye alisema kila kiendacho chukue. Asifiwe. Mtumishi Safari, unatuambia tule majongoo. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi Safari, unatuambia tule vyura. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi Safari, unatuambia tule popo. Ama hivi vitu ni vipi? Manake Mungu amesema tule chochote, hata chochote ambacho kinatambaa kitu tukule chenye uhai. Popo si ana uhai, jongosi lina uhai, lina haki kuliwa ama lisiliwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana majibu ya maswali haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasoma kuhusu imani, kuhusu vyakula. Bwana Yesu asifiwe. Basi imani ile ambayo ilikuwa vitu ni najisi ilikuwa ni imani ile iliyopewa Musa. Bwana Yesu asifiwe. Ya kuwafikisha wana wa Israeli Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Zile ni sheria ambazo aliziweka, na tukienda katika maandiko utapata kwamba tunaambiwa sheria ziliisha wakati Kristo alipokuja, sivyo maandiko yanavyosema hivyo. Naamini tu kwa kufikia hapo itakuwa lile jibu la mahali pale linaweza kujibika, ijapo bado tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Tuko katika imani gani? Tuko katika imani ya Kristo ama tuko katika imani gani? Bwana Yesu asifiwe. Imani tuliyo nayo saa hii ni imani gani? Imani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kristo ndiye ambaye tunaamini juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hizi imani zingine mbona ziko? Bwana Yesu asifiwe. Ndio nikasema yale maandiko yaliandikwa ili kutufundisha, kutuonya na kutuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo yaliandikwa yako hapo, tukasome tukajue kuna nini kilichoendelea na kuna nini Mungu alichokiweka. Bwana Yesu asifiwe.